Sijawahi kufeli misheni yoyote. Lakini kwa nini hii inanipa ugumu?
Jambo afande.
Jambo, sijawahi kukuelekeza hapa kwangu. Umejuaje kuwa naishi hapa?
Ah, afande. Ina maana umeshasahau kuwa kazi yangu ni upelelezi. Nawezaje kubaini wahalifu wanaofanya kazi kwa kujificha kisha nikashindwa kujua unapoishi?
Kwa hiyo umeamua kutumia kazi za kiuchunguzi kujua ninapoishi?
Sina maana hiyo.
Unanipa mashaka kwa hiki ulichokifanya.
Kwa nini afande?
Anyway, tuachane na hayo. Kuna habari gani?
Hakuna habari yoyote. Ila tu nimekuja kujulia hali na pia kutaka kujua ratiba tulionayo kwa sasa ni ipi.
Sawa, nitakujulisha.
Sawa. Kwa hiyo nikuache uendelee na majukumu yako.
Taarifa.
Ni kweli anaishi pale, japokuwa kaonyesha machale.
Kwa nini?
Kuna kitu nimekosea sana, na ndio maana akawa na wasiwasi na mimi.
Kipi hicho?
Nilipaswa kufika kwanza kwake kwa njia ya kawaida, alafu ndo ningekuja na majibu.
Wewe ni polisi. Sidhani kama utakosa majibu endapo kikuhisi vibaya.
Ni kweli kabisa.
Sio kawaida yako Kabogo kukaa kimya muda mrefu hivi bila kunipa dondoo zozote zile kutoka kwako. Imekuwaje?
Ni kweli mkuu. Nadhani ni kwa vile walivyovaa maski.
Hebu niambie, kwa mfano usingekuwa na ile flash yenye tukio, inatosha kweli kunipa hilo jibu la kwamba pengine hao watu wamevaa maski? Kweli hili sio jibu la kunipa kwenye tukio la kiintelijensia kama hili. Swala la kuvaa maski sio kweli bwana. Hapo unanifurahisha sasa, na hilo ndilo neno nililokuwa nataka litoke kwako. Hilo ndo neno ambalo nataka nilisikie.
Lakini mkuu, nina wasiwasi na mashaka makubwa sana ya askari uliyenipa nifanye naye kazi.
Mashaka yapi?
Sidhani kama amevaa bendera ya taifa kulitumikia jeshi la polisi kiuadilifu.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna baadhi ya matendo yake yananipa mashaka sana, kuona ni askari anayetumika na wahalifu.
Okay, sawa. Sasa naomba nikupe hiyo iwe kazi yako ya pili, kumchunguza huyo askari kiuadilifu, na ikiwezekana achukuliwe hatua za kisheria za kipolisi. Sawa?
Ndio mkuu.
Nzuri sana. Na umebahatika kuona ile video iliyopo kwenye flash? Na je, sura za vijana wa kazi zimeonekana?
Hapana mkuu, sikubahatika kuziona.
Ila nilipata tu taarifa kuwa na flash inayoonyesha video wakati tukio linafanyika.
Basi naomba ufuatilie na uhakikishe unaipata hiyo video. Na kama kuna sura zimeonekana basi tutajua tufanya nini.
Ni sawa mkuu, ila kwa sura kuonekana sio rahisi, maana vijana wote walivaa maski.
Vizuri. Lakini lazima tupate hiyo video ili tuweze jua wamechukua upande gani. Itatusaidia sisi kufanya upelelezi na kumjua aliyerekodi.
Sawa mkuu.
Chozi dimbwi dimbwi nachanganyikiwa na vilio sishikiki. Iko magharibi lizamapo jua. Wewe.
Habari yako?
Salama.
Habari za hapa?
Kama unavyoziona.
Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe kama utojali. Nikusubiri umalize usafi tutoke sehemu.
Haitawezekana.
Kwa nini?
Hapa hakuna cha kwa nini. Kwani hauoni nina kazi Kabogo?
Ndio maana sijakwambia uache kazi yako. Nimesema nitakusubiri.
Baba, nina kazi nyingi za kufanya. Sio ya kuosha vyombo tu. Nikitoka hapa nina kazi ya usafi humo ndani, kwa hivyo sina muda kwa leo.
Maina, hivi ni kweli kazi au una tatizo na mimi? Maana sijakuzoea hivyo na kuona uko sawa. Shida nini?
Sikiliza nikwambie Kabogo. Huwa sina urafiki na polisi. Na kuanzia leo urafiki wangu mimi na wewe uishie hapa.
Polisi kivipi?
Unajifanya uelewi au?
Lakini mimi sio polisi na nina kazi yangu nyingine tofauti na wewe unavyodhani.
Kazi zipi hizo?
Okay, vizuri. Kwa kuwa umekuwa na mashaka na kazi yangu na kusubiri umalize kuosha vyombo, twende ofisini ukaone kwa vitendo. Maana hata nikitumia mdomo bado utaniona na kudanganya.
Haujambo na unaendeleaje?
Sijambo mkuu. Mkuu, si vyema kumhisi askari mwenye kubeba dhamana ya bendera ya taifa letu kuwa anakiuka maadili ya kazi, ila inapobidi basi sio mbaya kufanya uchunguzi.
Ukiwa una maana gani?
Nina mashaka sana na Afande Kabogo juu ya lile tukio la mauaji. Ni kama kashapewa rushwa na wahusika.
Unaweza ukawa na dondoo zozote juu ya hili swala?
Hapana mkuu, ila kuna dalili ambazo zinanielekeza niweze kuamini hilo.
Ni zipi hizo?
Toka umemkabidhi kazi mikononi mwake kwa ajili ya kulifuatilia hili jambo, hajawahi kunishirikisha kwa hatua yoyote. Na kila anapotoka ofisini kwenda kazini na hata kuniaga huwa hafanyi hivyo. Huoni kama kuna kitu nyuma?
Kwa hiyo nataka uniambie toka nimewapa hiyo kazi hamjawahi kukaa pamoja wala kutoka pamoja? Okay. Nini unaona tufanye ili kubaini hilo?
Kwanza nipate video ile tukio, nami nifanye uchunguzi wangu kuanzia tukio mpaka yeye.
Nimepata majibu sasa.
Yapi hayo?
Ninaomba kesho uje hapa jioni na flash. Alafu uchukue hiyo video na kisha uanze kufuatilia kimya kimya. Sawa?
Sawa mkuu.
Maina, hapa ndio muda mwingi na kuwepo hapa. Kwa kifupi, mimi ni mwandishi wa script. Script ni maneno yanayotumika wakati watu wanashuti matangazo, filamu na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaashiria kutoa hamasa au kutoa ujumbe fulani.
Ukiwa na maana gani?
Mimi naandika miswada ya script. Maneno wanayozungumza mtu na mtu akiwa wanatengeneza tangazo au filamu. Mfano wa hicho ninachokiandika ni hiki hapa.
Kwa hiyo huwa wanakulipa kutokana na hicho unachokifanya?
Safi kabisa. Kwanza wanalipa pesa kubwa sana. Ukipata kufanya tangazo kama la serikali, unaweza kuta unalipwa milioni 10, 15 na kadhalika. Kwa hiyo ninawekeza eneo ambalo kazi yake napata fedha nyingi sana.
Basi hongera sana.
Asante.
Unajua nini Kabogo? Mimi nilikuwa nishaanza kuingia mashaka na wewe juu ya wale watu wanaokufuatilia. Maana wao wanadai kuwa wewe ni polisi.
Akina nani hao?
Siwezi kuwajua, lakini kwa mtazamo wangu ni kama wavuta bangi hivi. Sasa sijajua una shida nao gani?
Au ni wale vijana waliosema niwaandikie script ya filamu, na tokea wamenipa hiyo taarifa wamekuwa wananisumbua sana.
Sijui, ila wanaonekana sio watu wazuri kabisa.
Achana nao, hata wasitaki kutuchanganya. Nafikiri niishie hapa. Alafu na hiyo utafanya nauli.
Sawa, asante. Basi leo jioni uje nyumbani sasa. Maana si ulisema una maongezi na mimi.
Sawa. Haina shida.
Ah, kwa heri.
Sawa. Ah, poa. Ah.